السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. ثم أما بعد، baadhi ya masahaba wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam walikuwa wanapoonana na wenzao wanaambiana, ijlis bina nu'min saa, ijlis bina nu'min saa, hebu jamani tukaeni hata kwa muda mdogo tuongezeaneni imani, tukae hata kwa muda mdogo tukumbushane mawili matatu, iwe ni sababu ya imani zetu kuhuyika. Fa innal imana la yakhlaqu fi jawfi ahadikum kama yakhlaqu ath-thawb fasalu Allah an yujaddida al-imana fi qulubikum, kwani hakika imani inachakaa kama inavyochakaa nguo ya mmoja wenu. Muombeni Allah azza wa jalla daima dawama azihuyishe imani zenu. Katika yale yanayohuisha na kuongeza imani ni pamoja na kukumbushana maneno ya Allah azza wa jalla na sunna za Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na Muislam anaathirika na wahi, Muislamu anaathirika na maneno ya Allah, Muislamu anaathirika na maneno ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum wa idha tuliyat alayhim ayatuhu zadatuhum imana wa ala rabbihim yatawakkalun. Ni maneno gani tunapenda kuyasikiliza zaidi ya maneno ya Allah? Hayapo. Katika wanadamu ni nani ambaye tunapenda kusikiliza maneno yake zaidi ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam? Hayupo. Qur'an ni faraja, Qur'an ni mwongozo, Qur'an ni ponyo, Qur'an ni tiba. Kadhalika maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam ni dira tuliyopewa na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Atakaiacha dira hiyo atakwenda ndivyo sivyo. Hadithi moja ya Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam inatosha kuwa ni zawadi yetu katika muda huu mfupi. Aliwahi kusema alayhi salatu wassalam, man ahabba an yudkhala aljanna wa yuzahzaha 'anil nar, yoyote ambaye atapenda siku ya kiyama aingizwe peponi na awekwe mbali na moto, afanye haya yafuatayo mawili tu. Jambo la kwanza, faltatihi maniyatuhu wa huwa yu'minu billahi wal yawmil akhir, ajitahidi siku anakufa asife isipokuwa anamwamini Allah na kuiamini siku ya mwisho, afe na la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah. Huu ni mtaji mkubwa wa kuitafuta janna. Fanya wema utakavyofanya, lakini kama huna la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, pepo kwako marufuku. Kwa nini? Kwa sababu Allah azza wa jalla kwenye pepo anasema uiddat lilmuttaqin, walioandaliwa ni wacha Mungu, na ucha Mungu unaanzia kwenye imani. Kuna watu tunawaona dhahiri yake watu wa kheri, wana roho nzuri, wakarimu, wawe wakarimu watakavyokuwa, kama hawana tauhid katika nyoyo zao, wafanye wema watakavyofanya, kama hawana iman ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, siku ya kiyama hamna kitu. Waqadimna ila ma amilu min amalin faj'alnahu haba'an manthura. Katika watu walioitetea da'wa ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam kwa hali na mali bila ya kuwa na muhali ni ammi yake mzee Abu Talib, kiasi ya kwamba Mtume alayhi salatu wassalam siku anakufa huyu mzee alisikitika sana, na alisema kuna kero za Makuraish zilikuwa hazinifikii isipokuwa baada ya huyu mzee kufariki. Lakini mzee alikufa bila la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah. Pumzi ya mwisho, yuko kwenye kitanda cha maradhi, mauti yanamtembelea. Bwana Mtume anamwambia, ewe ammi yangu, sema basi la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, nipate nguvu za kukutetea siku ya Kiyama. Na huku kina Abu Jahli nao wanamwambia, mzee, umri wako wote uko na sisi, eti leo ndo kwenye kifo unataka kufa kizembe?
Umwamini Muhammad wakati huu, kufa kishujaa. Kufa kishujaa manake kwao ni kufa akiwa mshirikina. Mwisho wa siku alichokipanga Allah ndicho kilichotokea. Mzee Abu Talib maneno yake ya mwisho akasema, ana ala millati Abdul Muttalib, yani kakiri kwamba mimi nafa nikiwa mshirikina. Sasa huyu mzee pamoja na jitihada zote alizozifanya, lakini motoni hatoki. Atapunguziwa tu adhabu ya moto na motoni hatoki. Na huko motoni hata adhabu ukiambiwa ni ndogo kiasi gani haifanani na ya hapa duniani, kwa sababu huu moto tunaotumia huku duniani ni sehemu au ni fungu moja kati ya mafungu 70 ya moto wa Jahannam. Yani ukali wa moto wa Jahannam, huu moto wa duniani uwe mkubwa utakavyokuwa, ongeza mara 69 mfano wake. Mpaka masahaba siku moja walimwambia Mtume alayhi salatu wasalam, ya Rasulullah, innaha lakafiya, huo moto wa Jahannam hata ungekuwa ukali wake ni kama huu unatosha. Akasema hapana, ongeza mara 69, na kila mara moja ina ukali mfano wa ukali huu. Sasa mtu ambaye atapata adhabu nyepesi inatajwa kuwa ni Abu Talib, atawekewa kaa la moto chini ya mguu, kwa ukali wa hilo kaa la moto, huku ubongo unachemka. Maskini mzee kafanya mengi, lakini hakuwa na la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah. Kwa hiyo anayependa aingie katika janna, asalimike na adhabu ya moto, kwanza asife siku anakufa isipokuwa ni mu'min. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wala tamutunna illa wa antum muslimun. Hakuna anayechagua kufa jamani. Sasa kuambiwa usife isipokuwa Muislamu, kuna anayechagua hali ya kufa au hata mji wa kufa kwamba mimi nataka nifie Babati? Hiyo ni siri ya Allah. Inawezekana ukang'ang'ania siku unapata kasafari kakwenda hata Katesh, kwani malakul mauti anakusubiri huko. Nini maana ya haya maneno, wala tamutunna illa wa antum muslimun, faltatihi maniyatuhu wa huwa yu'minu billahi wal yawmil akhir. Alhamdulillah, tuna 100% imani, mtaji wa imani tunao. Hatujui tutakufa nao au mtaji utakufa kabla ya sisi kufa. Kwa hiyo la kwanza, ili upate mwisho mwema ukiwa na imani, haya matendo ya kheri unayoyafanya endelea kudumu nayo, kwa sababu Allah kwa ukarimu wake siku zote vile unavyoishi mwisho wako utafanana na maisha yako. Ameyasema haya Al-Hafidh Ibn Kathir alayhi rahmatullahi ta'ala, anasema faqad ajra al-karim adatahu bikarami anna man asha ala shay mata alayhi. Allah mkarimu kwa ukarimu wake amepitisha utaratibu wake, anayeishi na hali fulani ataondoka na hali hiyo. Haiwezekani wewe ni msikiliza mziki, msikiliza tarabu, eti mwishoni unatokwa na roho useme la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Ngumu zaidi, utazungumza tu yale maneno uliyokuwa unayasikia kwa wasanii. Na wapo waliokufa maneno yao ya mwisho sigara, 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 anahisi kama vile yuko klabu anaitisha sigara. Mwingine anatokwa na roho anaambiwa sema la ilaha illa Allah, anasema hata glasi moja basi, hata glasi moja. Alikuwa mlevi. Kwa hiyo kama uko katika njia ya kheri, jitahidi kuendelea na hiyo kheri ulionayo, huenda mwisho wako ukawa hivyo. Lakini kadhalika, jambo la pili, ili tufe tukiwa na iman, tumuombe Allah turuzuku mwisho mwema. Tumuombe Allah turuzuku mwisho mwema. Fa innal a'mala bil khawatim, mambo yanazingatiwa mwisho jamani. Na inawezekana kama alivyosema Mtume alayhi salatu wasalam, mtu akaishi kwa mujibu wa vile ambavyo wengine wanamuona, wanamdhania kuwa ni mcha Mungu, hata ma yakunu bainahu wa baina aljannati illa dhiraa fayasbiqu alayhi alkitabu fayamalu bi'amali ahli an-nari fayadkhuluha. Anaonekana kuwa ni mtu mwema mpaka kiasi ya kwamba hakuna baina yake na janna isipokuwa dhiraa moja. Huyu asubiri kufa tu aingie peponi. Lakini mara mambo yanakuja kubadilika ghafla, anakuwa mtu siye muovu mbaya, na mwisho wake unakuwa katika huo ubaya. Waswahili wanasema hujafa hujaumbika, na huku kwetu hujafa hujamaliza. Kwa hiyo tumuombe Allah azza wa jalla aturuzuku mwisho mwema. Jambo la tatu kwa kumalizia, kadhalika tumuombe Allah azza wa jalla atupe thabati katika nyoyo zetu. Huu moyo ndio kila kitu, eh? Moyo ndio amirul badan, ndio kiongozi wa hiki kiwiliwili.
Idha istaqama alqalbu istaqamat al'adha, moyo ukinyooka viungo vingine pia vinanyooka. Dua ya kumwomba Allah aupe thabati moyo wako katika haki ni dua muhimu. Ndio maana hata Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa anaiomba, Allahumma ya musarrif alqulub sarrif qalbi ila ta'atik, Allahumma ya muthabbit alqulub thabbit qalbi ala dinik. Ya Allah, wewe ambaye unazigeuza nyoyo za waja, ugeuze moyo wangu katika kuelekea kwenye kheri. Ya Allah ambaye unazipa thabati nyoyo za waja, upe thabati moyo wangu katika dini yako. Fa inna quluba alibadi baina isbi'aini min asabi'i arrahman yuqallibuha kaifa yasha. Nyoyo za waja hizi zote ziko kwenye vidole viwili tu vya Allah. Allah anageuza atakavyo. Ndio maana inawezekana mtu asubuhi akaamka ana imani, jioni akalala ana imani. Mwingine analala jioni ana imani, asubuhi anaamka hayupo. Ni wangapi labda tulikuwa tunawajua wamepinda mpaka wamekuwa walevi? Na ni wangapi walikuwa walevi wamepinda hivi sasa mashaallah wamenyooka kuliko wale wa zamani. Kwa hiyo tumuombe Allah atupe thabati katika nyoyo zetu. Faltatihi maniyatuhu wa huwa yu'minu billahi wal yawmil akhir, ili uingie janna uokolewe na moto, usife isipokuwa siku unakufa wewe ni muumini, unamwamini Allah na kuiamini siku ya mwisho. Jambo la pili kwa kuimalizia hadithi, waliyati ila nnasi alladhi yuhibbu an yuta ilayhi, lakini pia aamiliane na watu kwa namna ambayo anapenda watu waamiliane naye yeye. Lile ambalo hupendi mwingine akufanyie usimfanyie mwingine. Hupendi kutusiwa usitusi. Hupendi kudharauliwa usidharau. Hupendi kukejeliwa usikejeli. Unapenda kuheshimiwa muheshimu mwingine. Unapenda watu wawe na adabu wanapozungumza na wewe, wewe pia kuwa na adabu unapozungumza na wengine. Na hii ni kanuni katika kuamiliana na watu. Kuna kanuni mbili kuu katika kuamiliana na watu: kanuni ya kutoa na kanuni ya kupokea. Kwenye kanuni ya kutoa, jinsi unavyoamiliana na watu, maelekezo ndiyo haya: wa khaliqin nasa bi khuluqin hasan waliyati ila nnasi alladhi yuhibbu an yuta ilayhi. Kabla hujamfanyia mtu jambo, fikiria kwanza, nikifanyiwa mimi hili nitajisikia furaha? Kama ni jambo zuri, basi mfanyie na mwingine. Kwa hiyo hii ni kanuni ya kutoa, eh? Toa kile ambacho ni kizuri, zungumza maneno mazuri, amiliana na mtu kwa namna nzuri. Kuna kanuni ya kupokea. Kanuni ya kupokea iko kwenye maneno ya Allah Azza wa Jalla katika Suratul A'raf, alipomwambia Mtume alayhi salatu wassalam, khudhil afwa wa'mur bil urfi wa a'rid 'anil jahilin. Khudhil afwa, Waswahili wanasema shikilia kusamehe, yani kuwa na utaratibu wa kusamehe. Waamur bil urfi, na amrisha mema, wa a'rid 'anil jahilin, na wapuuze wapuuzi, wapuuzi wapuuze. Khudhil afwa, shikilia kusamehe. Nini maana ya hiki kipengele? Maana yake watu jinsi wanavyoamiliana na wewe, si kila mmoja ataijua heshima yako, utu wako na nafasi yako. Wako watakao kudharau, wako watakao kusemesha maneno ya ajabu ajabu. Kila mtu umchukulie kama alivyo. Na hivi ndivyo alivyokuwa Mtume alayhi salatu wasalam. Walikuwa wanamjia na bedui, wanamvunjia heshima, wala alikuwa hakasiriki, kwa sababu anajua huyu bedui, mambo yale unajua mimi nani, nitakushikisha adabu. Ukiwa unasema hivi, wewe mwenyewe pia hujajijua. Kwa hiyo ili uweze kuishi na watu, watu hawapo kama vile unapojua wewe au kama vile unavyotaka wewe, kwa sababu wewe ni imamu wa msikiti, kila unapopita uheshimiwe. Ukiingia sokoni upewe nyanya bila kulipa, ukilipishwa basi imekuwa nongwa, jamani, mpaka imamu anakuja huko mnamlipisha, na mnajua imamu hana mshahara. Kule hujaenda kuswalisha, umeenda kufanya manunuzi. Inawezekana wapo wale ambao watafikiria bana, imamu tafadhal, kisado hii cha viazi nini vinaitwa Ulaya. Mwingine imamu tafadhal bana, kisado cha hoho. Lakini si kila mtu ataamiliana na wewe kama vile inavyotakiwa. Sasa jinsi ya kupokea, kila mmoja mchukulie kama vile alivyo. Ndiyo maana ya khudhil afwa, shikilia sana msamaha, wapokee watu katika miamala yao kama vile watu walivyo. Mtume alayhi salatu wassalam alimuuliza Jibril maana ya aya hii, akamwambia antafua amman dhalamaka, maana yake umsamehe aliyekudhulumu. Watasila man qata'aka, na umjali yule aliyekukata katika ndugu.
Watu'tiya man haramaka, na umpe yule aliye kunyima. Kuna baadhi ya vitu havihitaji uadilifu katika maisha, vinahitajia huruma. Uadilifu maana yake ni nini? Kaninyima na mimi namnyima, hakunipa na mimi simpi. Ukiliangalia hilo sana utoboi. Ndio maana aliyekukosea una haki ya kumlipizia, lakini ukimsamehe umesimama nafasi nzuri. Aliyekunyima una haki na wewe kumnyima, kwa sababu wajazau sayyi'atin sayyi'atun mithluha, malipo ya ubaya ni ubaya mfano wake. Lakini faman afa wa aslaha fa ajruhu ala Allah. Kwa hiyo msingi wa kupokea ya watu ni kuwachukulia watu kama vile walivyo. Haya ni mambo mawili kayataja Mtume alayhi salatu wasalam, ni sababu ya kuipata pepo. Usife siku unakufa isipokuwa na muamini Allah na kuiamini siku ya mwisho, na amiliana na watu kwa namna ambayo unapenda watu waamiliane na wewe. Majumuisho, pepo inatafutwa katika kuzifanya zile ibada, lakini pia inapatikana katika miamala na matengamano yetu sisi kwa sisi. Inawezekana ukawa mwema kwa Allah lakini ukawa kisirani kwa wanadamu. Hili linaweza kukunyima pepo kabisa. Wewe khamsa salawat unasimama usiku unafunga, lakini una mdomo mchafu, una tabia mbaya. Mtume alayhi salatu wassalam aliwahi kuulizwa kuhusiana na mwanamama mmoja, ya Rasulullah, kuna mama fulani anafunga mashallah, anaswali, lakini hatudhi jiranaha, lakini anawaudhi majirani wake, majirani zake, ulimi wake mchafu. Faqala alayhi salatu wassalam, hiya fi nar. Huyu mwanamke wapi? Peponi. Motoni, afwan, sio peponi, motoni. Imani yake madhubuti, khamsa salawat, anafanya ibada mbalimbali, lakini ana mdomo mchafu, muamala na wengine hana. Hii ikawa ni sababu ya kumnyima janna. Kwa hiyo ili tuipate pepo ya Allah, mahusiano yetu na Mola wetu yawe mazuri, lakini mahusiano yetu baina yetu pia yawe mazuri. Na mfano mzuri katika hili ni Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Alikuwa na lawama gani kwa Allah mtume mnayojua nyinyi? Alikuwa na lawama gani kwa wanadamu wenzake? Wote walikuwa wanampenda fil jahiliyati wal Islam, na historia yake ni shahidi mzuri katika hili. Tunamwomba Allah azza wa jalla atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin wa jazakumullahu khaira.